Qur'ani ina juzu 30, lakini tukifunga mlango pale asitoke mtu, tutaje majina zile juzu, majina yake tu. Afadhali watu waulize watu aya ni sura za Qur'an. Qur'an ina sura ngapi? 100 na ukiwaambia watu majina ya sura watataja zote, lakini juzu 30 tutajie juzu ya kwanza mpaka ya 30, naweza asitoke mtu. Juzu ya kwanza juzu alif lam, ndio. Ya pili sayaqulu, ya tatu tilka rusulu, ya nne lan tanalu, ya tano mwisho wal muhsanatu, ya sita la yuhibbu, ya saba. Twende hivyo mpaka tufalize zote juzu 30 kwa kuzijua hivyo, tuzijue juzu zote. Siku hizi bahati mbaya hata zile juzu za hekima ambazo ndio mwanzo zilikuwa zinaandikwa zile juzu, juzu ya 10 na kadha fulani, juzu ya 11 ya atadhiruna, juzu ya 15 subhana. Siku hizi pia nazo haziandikwi. Sasa ni vyema kuzijua. Tukikubaliana ziko juzu 30, lazima tujue juzu ya kwanza ni ipi mpaka ya 30 ni ipi. Tunarudi juzu ya tatu inaanzwa na tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala, aya zilizotangulia kuelezea habari za mitume, na huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mmoja katika mitume waliotumwa. Kwa maneno haya inakupelekea wewe uone daraja za mitume wote ziko sawa sawa. Allah anasema tilka rusulu, hawa mitume, faddalna ba'dahum ala ba'd, tumewafadhilisha, tumewafanya bora baadhi yao kuliko wengine. Tilka rusulu, hawa mitume hawa, faddalna ba'dahum, tumewafanya bora, tumewafadhilisha baadhi yao ala ba'dhin, kuliko wengine. Neno tilka katika lugha ya Kiarabu tunaambiwa ni ismu ishara, tena linaashiria lil baidi. Kama tunamwashiria mwanamume tunasema dhalika rajul, tukimwashiria mwanamke tunasema tilka almar'atu. Lakini kama yuko karibu tunasema hadha rajulun, na kama mwanamke yuko karibu tunasema hadhihi imra'atun. Hivyo tafsiri yake ya Kiswahili, hadha rajulun, huyu ni mwanamume. Dhalika rajulun, yule ni mwanamume. Na mwanamke pia tunasema hadhihi imra'atun, huyu ni mwanamke. Tilka imra'atun, yule ni mwanamke. Kama ndio hii tafsiri mliotufundisha mashekhe wetu hapa kwenye Qur'ani, Allah anatuambia tilka rusulu, alafu tunasema hawa mitume. Tilka ni ismu ishara lil baidi, anaashiriwa aliyo mbali. Mbona tunasema hawa, hatusemi wale? Umbali uliokuwepo hapa ni bu'dul makanati la bu'dul makani, umbali wa hadhi na heshima yao, sio umbali sehemu walipo. Tunazungumzia bu'du almakana la bu'du almakani, umbali wa eneo, hadhi na sharaf, na wala sio umbali wa mahali walipo. Kwa tilka hatuifasiri kwa maana ile, tunafasiri kwa maana ya hawa na wala sio wale. Hiyo moja. Mbili, mitume wapo wanawake? Yuko mtume wa Mwenyezi Mungu mwanamke? Naam, amna. Tayib, mmesema hadha anaashiriwa mwanamume na dhalika anaashiriwa mwanamume, hadhihi anaashiriwa mwanamke na tilka pia anaashiriwa mwanamke. Mbona hawa mitume Mungu katuambia kwa neno tilka, na mmesema hakuna mtume mwanamke, inakuwaje nayo? Arrusulu ni jamu, ni wingi wa neno rasulu.
Rasulu mtume mmoja, wakiwa wengi wanakuwa rusulu. Na rusulu ni jamu, na jamu zote kanuni ya lugha ya Kiarabu, wa kullu jam'in muannathu. Qalu inna qaumi tajamma'u wa an qatli tahaddathu fala ubali bijam'ihim fa inna kulla jam'in muannathu. Jam'u taksiri yoyote inapewa alama, inapewa ishara kwamba ni ya wanawake. Tunakadiria neno jamaatu, tunakadiria neno jamaatu. Mitume tunasema tilka rusulu. Kule kwa Waarabu qalatil a'rabu amanna, na maeneo mengine kuna hili kundi la mitume, ndio tafsiri sahihi eh? Tilka rusulu, hili kundi la mitume ambalo nishakutajia huko eh? Faddalna ba'dahum ala ba'd, tumewafanya bora baadhi yao kuliko wengine. Minhum, miongoni mwa hao mitume, man kallama Allah, wamo ambao Allah amewasemesha. Minhum, miongoni mwa hao mitume, man, wamo ambao kallama Allahu, Allah amewasemesha, kama vile Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam, wa kallama Allahu Musa taklima. Kwa hiyo si wote wamesemeshwa na Mungu. Huyu Mungu kamchagua na akamsemesha yeye. Inni istafaituka ala nnasi wa bikalami fakhudh ma ataituka, si ndio eh? Mungu amemchagua na akamsemesha nani? Musa. Minhum, miongoni mwa hao mitume hao, man, wamo ambao kallama Allahu, Mungu amewasemesha. Wa rafaa ba'dahum darajatin, na baadhi yao akawanyanyua daraja ya juu, kama vile Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah amemchagua akawa nani? Khalilu, ndio eh? Kama Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah akamchagua akamfanya yeye ni mtume wa watu wote. Sasa kila mtume alioletwa ni mtume wa watu wote. Allah subhana, wengine amewanyanyua akawapa daraja la juu kuliko wengine, na katika hao aliwafadhilisha na kuwafanya bora, kamfanya bora Isa pia kuliko mitume wengi wengine. Wa ataina Isa ibn Maryama albayinat, na tukampa Isa mwana wa Maryam albayinati, miujiza ya wazi wazi. Kila mtume alikuwa anapewa miujiza kwa mujibu wa zama zake. Kipindi cha Musa watu walibobea sana katika uchawi, walikuwa mahodari kweli kwenye uchawi. Allah subhanahu wa ta'ala akampa miujiza Isa ili Musa ili kushinda wachawi wale wote wa pale. Waliitana wachawi kutoka pande tofauti tofauti, na wakakutana na Musa wakamwambia, haya bwana mdogo, anza hapo kuonesha mbwembwe zako, au tuanze sie? Musa akamwambia anzeni. Basi mwenye tunguli akatoa, mwenye hirizi akatoa, mwenye kichupa katoa, mwenye kibuyu, mwenye pembe katoa, wameweka pale vikamba vikamba na maajabu mengine yote. Halafu Mungu akamwambia Musa ile fimbo na bakora alionayo mkononi aiangushe chini. Ilivyoangusha ikafanyaje? Ikameza ule uchawi wa pale wote, halafu ikarudia tena kuwa bakora ile ile ya kawaida. Wachawi walivyoona vile wasema, kwa uchawi sisi tunaujua uchawi ukoje, huu sio uchawi, haya majambo mengine. Kwa wachawi wote wakaporomoka, wakasujudi na wakamwamini Mungu wa Musa. Kwa Mungu alimpa miujiza Musa kwa mujibu wa kitu kilichopo kwa zama zake. Isa ibn Maryama zama zake watu walibobea katika tiba na udaktari, maradhi ya aina yoyote walikuwa wanaweza kutibu. Sasa Isa amekuja na yeye na miujiza ili ishinde ile fani waliokuwa nayo wao. Walikuwa wanatibia, lakini hawawezi kumtibu mtu aliyozaliwa hali ya kuwa kipofu. Mtu akizaliwa kipofu hawawezi kumtibu.
Yani wanaweza kutibu mtu macho yake yaliyopofuka, alianza kuona baadaye macho yakapoteza, yule walikuwa wanaweza kumtibu. Akaja Isa, yeye yule ambaye hajawahi kuona toka azaliwe, yeye akamtibu. Lakini kuna ugonjwa walitibu watu wakashindwa kutibu, unao baranga. Kuna ugonjwa fulani unaitwa baranga, mtu kwenye mikono hivi anakuwa na rangi ya kawaida, lakini mtu anakuwa na weupe mwingine tofauti na ule weupe wa asili, au mwingine usoni. Walitibu watu magonjwa yote, lakini ule uliwashinda. Mungu akampa miujiza Isa ya kutibu yule. Wayubri'u al-akmaha wal-abrasa biidhnillah, alikuwa anatibu wale vipofu ambao hawajawahi kuona toka waumbwe, na anatibu wenye baraka kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akavuka, wayuhyi al-mauta biidhnillah, yeye sio kuponya wazima tu, bali anafufua mpaka waliokufa. Alipewa miujiza kwa mujibu wa fani watu waliokuwa nayo kwa zama zake. Allah anasema wa ataina Isa ibn Maryama, na tukampa Isa mwana wa Maryam albayinati, miujiza ya wazi wazi. Wa ayyadnahu biruhi alqudus, na tukamsapoti tukamtia nguvu kwa kumwambatanishia nani? Jibrilu alayhi salatu wassalam. Ruhul Qudsi, Roho Mtakatifu ni Jibrilu alayhi salam. Wa ayyadnahu, tukamsapoti biruhi alqudsi, kwa kumpelekea Roho Mtakatifu Jibrilu alayhi salatu wassalam. Narudia, tilka rusulu, hawa mitume hawa, faddalna ba'dahum, tumewafadhilisha tumewafanya bora baadhi yao, ala ba'dhin, kuliko wengine. Minhum, miongoni mwa mitume hao, man kallama Allahu, wamo wale ambao Allah amewasemesha, wa rafaa ba'dahum darajatin, na akanyanyua baadhi yao daraja za juu. Wa ataina Isa ibn Maryama, na tukampa Isa mwana wa Maryam albayinati, miujiza ya wazi wazi. Wa ayyadnahu, na tukamsapoti biruhi alqudsi, kwa Roho Mtakatifu, tukamuunga mkono tukampa nguvu Isa kwa kumpelekea Roho Mtakatifu Jibrilu alayhi salatu wassalam. Walau shaa Allahu, na lau kama angetaka Mwenyezi Mungu, maqtatala alladhina min ba'dihim, maqtatala, wasingepigana, alladhina, wale watu ambao, min ba'dihim, waliokuja baada yao. Baada ya mtume kuja akaleta hoja za wazi, alafu watu wanaokuja wanagombea nini tena? Allah angetaka maqtatala alladhina min ba'dihim, min ba'di ma, baada ya pale ambapo jaathumul bayinatu, kuwajia wao hoja za wazi, walakin ikhtalafu, lakini wamepigana kwa sababu wao wametofautiana. Walakin ikhtalafu, lakini wamepigana kwa sababu wao walitofautiana. Faminhum man amana, wamo miongoni mwao walioamini wale mitume na miujiza yao. Wa minhum man kafara, wamo miongoni mwao waliopinga na kukufuru. Baada ya kubainika majambo, jambo kuwa wazi, watu wenye akili nao tofautiani, wanatofautiana pale ambapo jambo linapelekea linalazimika watu watofautiane. Jambo lishaelezwa waziwazi, wenye akili timamu hawatakiwi kutofautiana tena kwa mujibu wa ule uwazi uliopo. Lakini watu wakitofautiana huanza mizozo kwanza. Kwa Allah anatuambia wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, msizozane. Mkizozana fatafshalu, mtafeli kwenye mambo yenu, na mkifeli kwenye mambo yenu watadhhaba rihukum, zitapotea bure nguvu zenu. Tofauti zikiwepo ziwe zile ambazo zinazokubalika, zisiwe tofauti kama mtu kaamua tu. Zikiwa tofauti za mtu kuamua tu, watu watazozana. Wakizozana watafeli katika jambo wanaloliendea, na hapo zitakuwa nguvu zao zimepotea bure. Kwa watu baada ya kujiwa.